Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo tumepata neema ya kujifunza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba unaweza roho yako iwe na Yesu Kristo ila nafsi yako haina Yesu. Unaweza roho yako iwe na Yesu lakini nafsi yako haina Yesu. Tukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inaweka wazi kwamba tunapoamua kumpenda Yesu au tunapoamua kubadilishwa na Yesu, hapo ndipo kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata matokeo yanayostahili na kumpendeza Mungu. Kuna watu wengi duniani leo tunasema tumeokoka, tunasema tunampenda Yesu, tunasema kwamba Yesu ndo kila kitu, lakini maisha yetu hayajabadilishwa na Yesu. Huo unakuwa ni uongo, lakini pia na unafiki. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 ule mstari wa 17, nami nasoma kwa jina la Yesu. Maandiko anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unaona? Lakini mstari wa 18 anakuambia, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Sasa unakuwaje kiumbe kipya? Ni pale unapoamua nafsi yako kuibadilisha na Yesu ndani yako. Nikiwa na maana gani? Roho yako inaweza iwe na Yesu, lakini usiporuhusu nafsi yako ambayo inajumlisha akili, maamuzi na hisia kutekwa na Kristo, bado mwili utakuwa na sauti ya kukuongoza katika dhambi, kutamani, kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu na kukufanya mtumwa. Maana mwili unakuwa na sauti pale nafsi yako ikiwa haijatawaliwa na mwanga, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo ili ubadilishwe, huuishwe, uweze kuishinda dhambi, uweze kuishinda tamaa, ni pale fikra zako, mawazo yako, hisia zako zinapotawaliwa na Yesu mwenyewe ndani ya maisha yako. Kumbuka Yesu ni Mungu ambaye hakutenda dhambi, ni Mungu ambaye alijishusha akawa mnyenyekevu, ni mtu ambaye mbali na kujaribiwa lakini aliweza kushinda. Ni mtu ambaye hakutawaliwa na mambo ya dunia na fikra za dunia wala tamaa za mambo ya dunia, bali akili yake yote iliwaza mambo ya juu, fikra zake zote ziliwaza kumtukuza Mungu, na akili yake yote iliwaza kukomboa ulimwengu na kuwa tayari kutoa mwili wake kama dhabihu. Sasa kifo cha Yesu, ufufuko wa Yesu, tunatangaza uzima wenye mwili usioharibika. Sasa hakuna namna unaoweza kuwa na mwili usioharibika, usioshambuliwa, usioumwa kama bado unaishi kwenye maisha ya dhambi, kwa sababu maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mauti katika magonjwa, katika presha, katika msongo wa mawazo, katika kukosa furaha na amani, lakini pia kukosa mwelekeo. Yote hayo ni matokeo pale miili yetu inapokuwa haijatekwa na Yesu mwenyewe ndani ya maisha yetu. Kumbuka, wanadamu tunapenda dhambi, wanadamu tunapenda zinaa, wanadamu tunapenda uongo, wanadamu tunapenda udhalimu, wanadamu tunapenda tamaa, wanadamu tunapenda mambo ya dunia. Sasa maisha hayo yote unapokuwa bado umeyashikilia, ina maana utazidi kuwa mtumwa wa mambo hayo, na mwisho wa mwisho atazidi kukunyima ule uwepo, nguvu, mamlaka, lakini pia na ulinzi wa Mungu. Nataka nikuulize, unataka ufanikiwe na shetani asiwe na mamlaka juu yako? Unataka uwe nyota na uweze hata siku ya mwisho kuondoka, usije ukafa bali upae? Unahitaji kuingia kwenye kizazi cha Enoch ili uanze kufanya mambo makubwa duniani. Unahitaji kufanya mambo makubwa ambayo maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Anza kubadilika, anza kuhuishwa, anza kupokea neema mpya ya Yesu kuwa ndani ya maisha yako na kuanza kuishi kama Kristo na kuweza kuishinda dhambi ili ufanikiwe sana na uwe nyota duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Mawazo yangu na maneno yangu ninayoweza kukwambia kwamba unaweza kubadilisha roho yako, mwili wako na nafsi yako kumilikiwa na Yesu, na hapo ndipo utakapokuwa mshindi na shetani hatakuwa na mamlaka juu ya maisha yako. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.